Wanasema unavyopanda mlima ndivyo ugumu wa kusogea juu unavyokuwepo. Unapoingia unajua robo finali ama kutoka makundi kwenda robo finali ni rahisi kuliko robo finali kwenda nusu finali. Kwa nini? Kwenye makundi unakutana na mechi sita. Takwimu ambazo zimesetiwa ni kwamba mtu anayefikisha alama 9 huenda hiyo ni takwimu ambavyo zilivyo. Aliyefikisha alama 9 na kuendelea anaweza kafuzu. Sasa unapokuja kwenye robo finali, anaweza akaja Al Ahly Tanzania kucheza na Yanga. Al Ahly kafungwa goli 1-0. Al Ahly akaenda nyumbani kwake akamfunga Yanga goli 2-0. Yanga ameshinda nyumbani lakini Al Ahly ameshinda nyumbani kwake. Aggregate Al Ahly anasonga mbele. That is a football. Lakini katika nyakati hizo sasa kuna kitu kinaitwa uzoefu. Mtu anaweza kaja nyumbani kwako akalilia sare akapata. Ana uhakika ukija uwanja wa Taifa utakutana na punzi ya moto, atakuangamiza. Kwa nini? Anajua mazingira yake anavyofanya.
Kwamba unapataje ushindi?
Ehe, anajua. Anajua ndio mpira. Mpira wa miguu sio mambo ya kanisani. Mpira una formula zake na nisizungumze mengine, lakini ndio mpira ulivyo. Mpira una matokeo ya kikatili. Kwa mfano, labda timu moja Tanzania inakutana na Mamelodi Sundowns. Simba au Yanga akafungwa goli 1 Afrika Kusini, akaja Tanzania, lazima atashinda kama ni Yanga au Simba. Kwa nini? Home ground ina advantage. Kwa hiyo katika hatua hii kinachotakiwa ni discipline. Kwa sababu tunaenda kupambana katika stage ambayo ni ngumu, stage ambayo inashindanisha professional player ambao wana viwango, ambao wanalipa fedha nyingi, ambao wameshazoea yani kuingia. Kwa mfano unataka kumzuia Al Ahly hatua ya robo finali, yani sidhani kama atakuelewa. Na huyo kocha hawezi kueleweka.
Na miongoni mwa vilabu ambavyo Simba pengine ana nafasi ya kukutana navyo draw ikichezwa, kuna Mamelodi Sundowns, kuna Al Ahly, Petro Atletico de Luanda. Kwa namna ambavyo vilabu hivi vyote vilivyopambana kwenye hatua yao kwenye makundi yao na namna ambavyo Simba amecheza kwenye kundi lake, kuna mwanga wote unaouona kwamba ikitokea mmoja papo amedondokea kwenye mikono ya mnyama na kikosi ambacho tunakizungumza, kuna haueni hapo katikati?
Kwanza kuna kitu lazima tukubali. Katika mechi za mtoano zinahitaji maamuzi magumu sana kwa kocha. Aha, kwa sababu anaamini, yani watu wengi sana wanaamini katika hatua ya knockout kwenye tactic, tena tactical discipline, kwamba nakutana na huyu, mahesabu yangu yakoje, natafuta sare au nafunguka, yani nacheza anatumia mfumo wa aina gani? Na huo mfumo madhara yake ni nini? Sawa sawa, eh? Na huyu mtu lazima umheshimu katika rekodi yake barani Afrika. Kwa mfano unakutana na Mamelodi Sundowns unasema eh? Kwa mfano kashaweka rekodi na pale kinachokwenda kushindana ni fedha. Unapovuka hiyo stage kuna fedha nyingi sana. Unapovuka hiyo stage umeheshimisha nchi yako. Unapovuka hiyo stage wachezaji wako umewaweka sokoni. Unapovuka hiyo stage kwenye zile ranking za club umepanda juu. Kwa hiyo kusuka ni yani, kama unaamua kusuka au kunyoa ni wewe, na unakutana na wanaume, sio kwamba unaanza kwa oh, si umerusha bomu wapi ile ya juzi. Haya maneno ya kejeli hamna. Unaenda kukutana na mwanaume na wanaojua kuchambua vizuri wanaanza kuchambua weakness za makocha, weakness za mchezaji moja moja, wale wana match analysis, alafu wanajumuisha kwamba huyu mwalimu kwa namna ambavyo tunamfuatilia huyu ni mzuri sana, lakini kikubwa wachezaji wake sio aggressive, yani hawachukui maelekezo haraka haraka. Kwa hiyo huyu tunatakiwa tumalizie mechi nyumbani, tukienda kule kwake atatusumbua. Kwa hiyo lazima yani akili zaidi tumike kwenye mechi hizi.
Tumalize, wakati tunamaliza Simba, pengine kwa namna ambavyo Simba imecheza, nguvu kubwa ilikuwa maeneo gani?
Eneo la benchi la ufundi ambao wanaongozwa na Benchika, au ilikuwa ni kwa kujitoa kwa wachezaji, pengine labda ndio walikuwa wanampa nguvu Benchika na yeye kuendelea kuweka kuseti mambo yake, au ilikuwa ni 50-50, yani winning situation upande wa benchi la ufundi pamoja na wachezaji au viongozi upande wake, kwa namna unavyotazama kwa tathmini yako haraka haraka kwa upande wa Simba?
Kuna maeneo mawili ambayo niliona imeivusha Simba katika hatua ya kwenda robo finali. Jambo la kwanza ambalo nimeliona lilikuwa ni eneo la mental fitness, kiakili zaidi. Wachezaji walijiandaa kiakili zaidi kwamba tulishazoea kuingia hatua ya robo finali. Hii ni maisha yetu kuingia robo finali. Watatuonaje viongozi? Watatuonaje mashabiki? Tutaficha sura zetu wapi? Kwa hiyo kisaikolojia walijiandaa vizuri na walifanikiwa. Mechi ile ya ASEC walikuwa na linda, lakini mwisho wa siku ikaonekana kumbe walikuwa na uwezo wa kupata hata alama tatu. Lakini kwenye eneo la kocha alikuwa very tactic, na sasa hivi kama kuna kitu ambacho labda hukuja kujifunza vizuri kwenye mechi ya Simba, Simba wanacheza, kuna kitu kinaitwa classic counter attacking. Classic counter attacking ilivyo, unaweza kuwa unagusa 1 2 3 1 2 3, alafu then una switch whether left or right. Yaani unaweza kuwa unakutana naye hivi lakini akakuumiza ndani ya muda mfupi. Na chini ya kocha Benchika mfumo huo wameuweza sana. Kama umefuatilia mechi ya Jwaneng umeiona kabisa dakika 0 wako kwenye zone ya Jwaneng, wakiona wameshambuliwa wanarudi wote, anabaki mmoja. Maana yake walikuwa wanatumia mfumo wa 3-3-4. Mfumo wa 3-3-4 ukishambuliwa anabaki mmoja. Winga zile za pembeni zinapanda zote, nyuma kunakuwa na wachezaji sita na katikati pia idadi inaongezeka. Lakini unapoenda ku attack Shabalala, Kapombe wote wanapanda juu, wanakuwa winga. Na unapogusa 1 2 3, mwalimu kasha set kwamba itakuja ipigwe winga either kushoto au kulia. Kwa hiyo namba 2 na namba 3 ndio watakwenda kushambulia. Wakati huo wameshajipanga vizuri. Kwa hiyo ndio mfumo ambao walikuwa amewatrain kwa vijana wake, na huo mfumo wanatumia timu kubwa kama Al Ahly. Al Ahly unaweza ukacheza nao fresh fresh, lakini baada ya dakika 0 anakuumiza. Unaweza kusema umerudi nyumbani, kumbe anakuita uweze kuja. Hiyo ni eneo la tactical, lakini pia uwekezaji mkubwa ambao kocha amefanya. Kwa hiyo.